Thank you very much. This is the LavishHat TV. We've always been telling you guys we are so humbled and we appreciate your existence and the support that you are giving us. That is the best fuel ever that make us do things even better. And every day we have that motivation for us to wake up and do things in a different way. Be a brand and not a rand. This is none other than Mr. Dan. Me, I'll call him Dan because we've been hanging out pamoja for some time. Karibu sana bro kwenye show.
Asante sana, nashukuru sana.
You are a mentor, you are a speaker, you are a trainer, you are a coach. All these titles under one roof.
Under one roof.
Kindly explain and elaborate to us.
Hiyo ni mall. Kwa kweli yale uliyosema ni kweli, nimekuwa katika hizo category tofauti tofauti, na pia tunaweza sema sio kupenda kwangu.
All right.
Unajua kama kiongozi huwa hui tu kiongozi, bali wa watu wanakuhitaji ufanye vitu fulani.
Ndio.
Na pia vile vile katika ukiangalia kama mentor, trainer na coach, tunaona mara nyingi kuwa nimekuwa na uzoefu wa kufanya kazi na watu wengi sana katika sehemu tofauti tofauti, na pia vile vile nimeweza kushika uongozi katika sehemu tofauti tofauti, na haikuanza tu juzi ama vile watu wanavyoona kuwa leo tu umekuwa kiongozi, hatujui umetoka wapi.
All right. Ndio.
Lakini kwangu mimi naweza sema ni kuwa ni kitu kimeanza toka utotoni, ikapanda ikapanda ikapanda.
Okay.
Na uongozi ni kitu kimoja interesting sana.
Ndio.
Uongozi si wa kujipa, ni wa kupatiwa.
Ndio. All right.
Na pia vile vile kama trainer, tumekuwa tukitrain watu kwa different aspect. Tumetrain mambo ya reproductive, tumetrain mambo ya life skills, tumetrain mambo ya public speaking, tumetrain pia mambo ya inaitwaje, mambo ya entrepreneurship.
Okay.
Kwa sababu sasa tunaona kuwa entrepreneurship ndo kitu kikubwa zaidi.
Okay. Okay.
So nimetrain vijana wengi sana mambo ya kibiashara.
So wewe kama founder wa brand, hii brand sasa ndio imepackage haya yote ambayo tumeyaeleza ama tunayaelezea, ama hii brand iko na kitu specific ambayo ina push?
Brand kwa nini tunasema be the brand? We know brand can be anything.
Okay.
Sawa sawa. And brand is simply saying ile spot yako ambayo una shine, that's your brand.
Okay.
Unaelewa? Kama vile tukiangalia sasa hii talk show hii unaofanya, it's a brand.
Okay.
Hiyo katika kazi zote zile ulizofanya, unaona hiyo ndo kidogo imefunguka zaidi. Kwa hivyo katika zile kazi ninazofanya katika hapa na pale, ile tu ni kujulisha watu, to let them know that ile kitu ambao una feel this is me, then you will shine with that thing.
Yeah. Okay.
Sio mambo na copy paste. Unajua mara nyingi kila mtu anataka kuwa mtu fulani, kila mtu anataka kuwa mtu fulani. Tunaona kuwa sasa kuna wave ya wanasiasa, kila mtu yotaka kuwa mwanasiasa.
Mwanasiasa, yeah.
Unaelewa? So tunaona pia kuwa kuna shida fulani haswa haswa kwa vijana.
Nilikuwa na event fulani ya youth assembly, kitu kama hiyo.
Mombasa Youth Assembly.
And I think you are one of the participants ama one of the shareholders, stakeholders, kitu kama hiyo.
Kama vile nilivyosema kwamba nimeshikilia sehemu tofauti. Wakati huo uliponiona nilikuwa mbunge katika hiyo Youth Senate ambao nilikuwa nawakilisha Kadzandani.
Okay. All right.
Kadzandani ndio ilikuwa mji ambao nawakilisha, ambao ilikuwa nafasi nzuri sana katika kupatiwa opportunity ya kuwakilisha vijana, at the same time kuelewa yale maswala ya vijana kwa undani, kwa nje, kwa sababu tunaona kuwa iko shida.
Ndio. Ndio.
Iko shida.
Ndio.
Na unajua tukiangalia kama vijana, tunaona kuwa ukiangalia age gap ya vijana, usipo make it within that age gap, ukiangalia kibiashara, kisaikolojia, usipo make up within that gap, unaona kuwa then the next thing that happened, ndio sasa unaona Mombasa tuko na depression, vijana wako kwa depression kwa sababu wengi wamekuwa katika hiyo period and so far they have done nothing.
Yeah. Not yeah.
Kuna kitu kimoja ambacho ni muhimu sana kwa uongozi.
Okay.
Uongozi lazima uelewe kitu kimoja. Wewe ni kiongozi, na kiongozi sio sehemu moja.
Ndio. Okay.
Unapofanya mahali kazi, unapohudumia watu mahali, pisha mwingine.
Okay.
Na tunaona ndio inakuwa tatizo kubwa kwa viongozi wengi. Tukiangalia katika Youth Senate tutaona kuna watu ambao nilikuwa nao na labda walikuwa bado wako pale. Swali ni kuwa tunajiuliza, wewe ulioko pale, je, una mpango wa kupisha mwingine? Kwa sababu tunasema kwa katika zile age gap ni kuwa unapofika mahali katika uongozi ukiserve mwaka wa kwanza, wa pili, by watatu tafuta kazi nyingine.
Okay.
Kwa sababu uongozi ni kupishana. Kwa sababu hizi ni ideas ambazo ulikuja nazo mpya. Sasa kuna mwingine ana idea mpya zaidi. Mpishe ule mwingine, nenda mahali kwengine ukasabu.
Ndiyo.
Kwa sababu nakumbuka wakati huo nikiwa kidogo nikaondoka, nilikuwa nachaguliwa kuwa Rotary Club, Charter President of Rotary Club of Bamburi.
Okay.
So pia kule nako kukanishika. So nikasema japo nimefanya ile nimefanya katika wakati uno, wacha nishughulike na wengine.
Oh.
Social capital ni kuwa katika zile vitu zako unazofanya, ni nini ambao sana sana unafaidisha ama unaweka, unaelewa? Katika hasa tukiangalia sana tunasema kuwa sisi ambao tuko hapa, je, tunahitajika kufanya nini? Unaelewa? Sisi ambao tumepatiwa hii nafasi, je,
Tuna jukumu gani kwa jamii?
tuna jukumu gani kwa jamii? Kwa sababu sio jukumu tu. Unajua watu wakiweka jukumu linakuwa uzito sana. Unajua jukumu watu wamezoea ni shida. Na tunaona kuwa watu wengi wanakuambia jukumu, mtu anaona ni negative.
Okay.
Na ndio unaona watu wengi sana wanasema nyinyi huwa mwanisumbua. Sasa hizi ukienda kwa ofisi za public watakwambia mnawasumbua. Kwa sababu wanaona zile shida zao ni jukumu lao kufanya, lakini ile jukumu wameinterpret ya kuwa ni tatizo, ni shida.
Ndiyo. Ni tatizo.
Tunaona sasa hizi kisiasa watu wanapiga kelele, lakini wanapiga kelele kwa njia moja wakisema nini? Ya kwamba tumechoka. Kwa nini wamechoka? Kwa sababu matakwa yao hawafanyiwi. Swali ni kuwa matakwa yao ni yapi? Matakwa yao ni zile responsibility za ule mtu kufanya kazi yake. Lakini madamu tumechukulia ni jukumu, tunaona na uzito fulani.
Ndiyo.
Ndio unaona Mombasa pia kidogo tumekuwa na tatizo.
Tumekuwa wazito. The critical urgency of change ambao sasa inatakana ikuwe aligned na social development agenda, the goals now, the SDGs. So katika hiyo design ya mpango kama huo, labda katika yale mambo ambayo mnashughulika nayo na mnayafanya, do you align those things in that angle?
Sana sana ukiangalia katika mambo ya watoto ni swala ambalo wengi watasema ni zito, lakini sio zito vile, kwa kuwa tunaona kuwa tumepoteza kitu tunaita morals.
Yeah.
Very important. Katika wale ambao walizaliwa kitambo watakwambia mtoto anafaa kuwa hivi, kuwa hivi. Na pia si makosa yao, kwa sababu tunaona pia teenage pregnancy imekuwa shida, ambao tunaona kuwa watoto wengi wanapata mimba.
Na mapema.
Swali ni kuwa wanapata mimba kivipi? Unaelewa? Pia wale watoto wako na haki yao, kwa sababu tunaona kuwa pia wakizaa wale watoto, je, wataenda wapi? Unaelewa? Tunaweza sema tutaangalia huku, lakini huku nyuma, je, tumefanya nini?
Nini?
Even the rescue center katika Mombasa tuko nazo kama mbili, na kusema kwa kweli haziko katika ule category ambayo tunasema kweli ni standard, kweli inaeleweka.
Ndiyo. Standards. Yeah.
Na pia tunaona kuwa katika vile vyumba vya tuseme orphanages, zamani ilikuwa ni kitu kikubwa, lakini siku hizi tunaona pia wameachwa nyuma. Ninaona orphanage nyingi ni self sustaining, wao ndo watafute walete, lakini pia tukiweka mikakati kama vitu kama zile pia zitasaidia. Na vile vile pia katika jamii zetu pale majumbani tuishi vipi, kwa sababu tumekuwa nchi ya miradi, lakini mbona shida haziishi? Mbona bado tuko na street family? Mbona bado, unajua kuna mambo mengi ambayo pia lazima tuangalie. Ndio United Nation inasema hivi, hatukatai, lakini zile mila zetu zilitufundisha nini?
Do you think that youths are being involved in critical decision making of counties? Kwa sababu kuna watu ambao wanajiita ni youths katika ministries za counties, lakini ukiangalia katika zile age bracket za youth wamepita. Do you think that youths wanakuwa involved kikamilifu?
Youth kuwa involved kikamilifu ni swala ambalo kwa kweli limekuwa swali ambalo limeulizwa kila wakati. Lakini unapata wengi ambao wanauliza lile swali, kesho watakuwa katika ile board. Unanielewa? Na atatoka na atakuja kuulizwa tena mwingine, unaelewa? So ile ni kuwa they are being involved.
Shida kubwa ni the channel that is being used.
Youth. Okay.
Unaelewa? Hatuwezi sema kijana ambaye yuko bunge ambaye alipata nafasi kuongelea kwa niaba ya vijana hakuongea kwa niaba ya vijana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni rafiki yake Joho, kwa sababu ni rafiki yake Mohamed Ali. Tukiangalia katika age bracket yake inamruhusu yeye kuwa youth.
Kuwa youth.
Kwa hivyo inamruhusu yeye kuongea kwa niaba ya vijana.
Kwa niaba ya youth.
Na ile cheo ambacho yuko nacho, angalia kwa sasa tuko na kijana ambaye anaitwa Civilizer, si ndio? Je, swali lingine ni kuwa Moses Arani.
Moses Arani wewe. Moses Arani.
Na tunajiuliza kuwa tukisema ya kuwa vijana hatutambuliwi, lakini tutasemaje hatutambuliwi na kuna mwakilishi wetu? Unanielewa? Ndio pale tunarudi back tukisema kuwa uongozi ni nini? Unanielewa? Kwa sababu yule ni kijana ametuwakilisha. Amewakilisha matakwa yetu, si ndio?
Ndiyo.
Lakini sasa swali ni je, yuko na uongozi ndani yake? Unajua ukiwa na uongozi ndani yako utakuwa mtu ambao wa kusema ukweli. Ni hivi, ni hivi, ni hivi. Niliwekwa hapa kwa sababu ya zile ma responsibility, sio jukumu, responsibility zangu.
Matarajio zetu ambayo tuko nazo kama vijana zifike ya
Yule mtu akifuata kama kiongozi, basi tutakuwa kweli tutaelekea mahali. Lakini swala la kuuliza kuwa je, tuliwakilishwa? Kwa kweli tuliwakilishwa. Tunajiuliza kuwa ndani yake anawakilisha jina lake ama anawakilisha uongozi wake kwa vijana.
Ama anawakilisha community.
Swala mbili tofauti.
Yeah.
Na tunaona kuwa mara nyingi tunalia kwa sababu yule mtu anawakilisha yeye kama Dani. Mimi kama Dani. Niko kijana ndio, lakini mimi kama Dani.
Ndio. Interest zako.
Sasa hapo ndo unapata, lakini kuwakilishwa tunawakilishwa, lakini ile njia ya sisi wenyewe, je, ninapoenda pale mbele niko na uongozi ndani yangu? Unajua uongozi sio kitu unavalishwa tu. Uongozi ni kitu lazima iwe ndani yako.
Yeah.
Na uongozi unapata kuwa si kupenda kwako. Watu wengi sana ukiuliza kwa nini wamekuwa viongozi hawajui kuwa sote ni viongozi, si ndio?
Kila mtu ni kiongozi.
Kila mtu ni kiongozi. Na tunaona kuwa katika wale viongozi ambao tuko nao pia wako na nguvu yao. Kwa sababu hatuwezi sema ule mtu alifika tu.
Ndio.
Lakini swali ni kuwa je, tunawakumbusha kuwa uongozi ni nini? Kwa sababu uongozi sio kitu kiekwa basi uko nayo. Lazima ikifika mahali unaisafisha kidogo, unajikumbusha, unaelewa, unajiuliza maswali kabla niingie, nimeingia.
Kulikuwa na nini na saizi nimeleta impact gani?
Ndio hiyo sasa, kwa sababu tumeona kwa bunge kama MCA tunaona tuko na representation ya vijana kila term. Lakini bado tuwajiuliza, vijana wanalia, kazi hakuna, matatizo ni mengi.
Vijana wanalia, kazi hamna, matatizo ni mengi. Wewe nini ambao saizi ukapatiwa fursa kama kijana Dan, uambiwe hebu kaa kwa hili jambo ama tupatie mchango wako, nini kibadilike? Ungependekeza kitu gani kiweze kufanyika?
Kitu ambacho labda kusema ni kuwa lazima watu wakae chini wajiulize, mimi ni kiongozi, na kama mimi ni kiongozi namwakilisha nani? Na kama mimi namwakilisha mtu fulani, je, yale matakwa yake ni gani?
Ni gani?
Nimefikia ama nimejaribu kufikia? Na iwapo kuna mvuto fulani. Unajua uongozi pia kuna mahali unaweza fika ukapata uwezi bomoa. Unanielewa? Kwa sababu ni kitu imeendelea kwa miaka mingi. Umejaribu, umejaribu uwezi. Fanya hivi. Toka. Pisha mwingine.
Katika vijana sisi ndio tunaonekana taifa la kesho. Kasumba kitambo ilikuwa zikisema hivyo, lakini siku hizi vijana ni uongozi wa sasa ama ni nguvu ya sasa. 2022 iko karibu na tayari wave ishaanza kujitokeza, groups zishaanza kufanywa, regrouping ishaanza kufanyika na nini na nini.
Lazima kwanza tujiulize swali. Wale wazee walipokaa chini wakasema kuwa vijana ni viongozi wa kesho, walikuwa wanamaanisha nini? Unanielewa? Kwa sababu kivyovyote katika mila na desturi huwezi enda against kile babu alichosema. Unanielewa? Ile kuwa naweza sema ni kuwa tuna interpret vipi lile swali la kusema kuwa vijana ni viongozi wa kesho. Unanielewa? Hii ndio inamaanisha kuwa lile swala lilikuwa linamaanisha kuwa lazima tujitayarishe. Iwapo tunataka kesho, lazima tujitayarishe leo. Ushanielewa? Hatuwezi sema sisi ni vijana wa leo na hatujajitayarisha. Ushanielewa? Kwa sababu sisi tutasema vijana leo, je, tumejitayarisha? Hujajitayarisha. Na ndio tunaona kuwa kama vijana leo hii unaweza pata vijana wengi wanalia sana. Wanalia sana.
Alafu akiulizwa, je, mwataka mfanyiwe nini? Hawana majibu. Si ndio? Na tunaona saizi, ukiangalia saizi our economy, our Mombasa, the whole country, it's an economy of whereby we trade poverty. Poverty has become our commodity. Ushanielewa? Kwa nini nasema hivi? Kwa nini hivi leo tuwe na vikundi ambavyo tunavijua kwa usawa? Ushanielewa? Tunavijua ambavyo wanajiita kama CBO. Tuko na CBO ngapi?
Nyingi.
Kwa nini? Na zinazidi kuongezeka. Lakini sasa tujiulize ya kuwa CBO inamaanisha nini?
Community based organization.
Community Based Organization.
Based organization.
Kumaanisha kuwa unapotengeneza hili swala lazima
Uhusishe.
uhusishe jamii, userve jamii kwa usawa na kwa uhakika. Lakini tunaona kuwa saizi tukiita mkutano wa CBO utapata watu wengi sana. Swala ni kuwa hivi vikundi vimekuwa vingi na vimekuwa kama scapegoat ya vijana. Unanielewa? Vimekuwa ni jambo la kusikitisha kwa sababu nimekuwa kwa hiyo field, nimefanya kwa miaka mingi. Lakini pia at the end of the day tukikaa chini tunajiuliza, je, tuwasaidia vijana wenzetu? Kwa sababu kama tunasaidia, kwa nini vikundi kama hivi viwe vingi? Na kama tunasaidia, je, tumehusisha jamii? Na ndio tunaona tunajipata mahali tuko katika confusion. Tukiangalia katika zile sehemu tulizozitengeneza hivi sasa hatufai kulia kwa sababu ya jambo moja. Tuko na MCA, tuko na chief, tuko na MP, tuko na governor. Kwa nini sisi kama haswa watu wa Mombasa tulie? Na kando ya hawa ambao tunawatambua kuna viongozi wengine. Lakini bado tumerudi pale pale kwa viongozi. Mtu yuweka kiongozi kama TV yake kwa nyumba, asema hichi ni cheti changu basi, ambapo hapo ndo shida inaanza. Ambapo hapo ingelikuwa kweli tuko na nia ya jamii, ingelikuwa kweli tukiangalia katika saizi tunaona kuwa vijana wanateseka, vijana wanatafuta miradi, wanapatiwa miradi, kesho wanasema hawawezi endelea, kwa sababu tunaona kuwa katika zile uongozi na responsibility hakuna alignment ambayo inafaa iwe.
Okay.
Unanielewa? Tuangalie mfano. Vijana wameambiwa kuwa tutawapatia kila kitu. Nimefanya katika entrepreneurship projects, nimefundisha KYOP, nimefundisha African Trust, nimefundisha organization nyingi ambazo zinadeal na vijana na kazi. Na kwa kweli tumewafundisha vizuri, na kwa kweli wamepata msaada wanaohitaji. Si wote, lakini wale ambao wamepata, wengi wao out of 10 mmoja ndo ana succeed. Hawa 9 wataenda wapi? Kama huku juu governor, MP, hawa watu wasipokubaliana, our environment is not suitable for any business. Kwa hivyo hata ule kijana tukimpa mradi kesho hutaenda mahali. Tutarudi pale pale tena.
Kama vijana unawashauri nini ama unawashauri wafanye nini?
Shida ishafanyika, lakini hatujachelewa. Sana sana tunaona kuwa mfano mzuri, kuna kitu tunaita mentors. Tukiangalia katika hizi sehemu zetu sana sana kama watu wa Mombasa hatuna mentors. Ile kitu labda tunaweza sema ni kuwa ni wakati turudi majumbani kwetu. Unajua mambo, wewe huko wa kijana tu ulikuwa mtoto. Sasa kule utotoni ulikuzwa vipi? Kule utotoni ulipatiwa nini? So vijana ile kitu naweza waambia ni kuwa wao wenyewe wakae chini wajiulize wanataka nini. Unanielewa? Wao wenyewe wakae chini wanataka nini? Alafu wakishakaa chini waulize, je, wazazi wao wamewafunza nini? Kwa sababu ya leo tunayofanya sio sisi, ni kule tulikotoka. Unanielewa? Unapoona mtu ana bidii, si eti ile bidii ilianza juzi, ni kule alikotoka.
Okay.
Lazima wajiulize kabla hawajaingia katika any circle. Kwa sababu ukiingia katika any circle chances are utafuata upepo.
Utafuata upepo.
Na ndio tunaona saizi kisiasa vijana wengi wako siasa. Jiulize inakuwaje vijana wengi wako siasa? Kwa sababu pale ndo wamepata entry point, lakini wamefika pale wakaona kuwa hakuna lolote. Ni mchezo wa utapeli tu. Siku zote anejua ukweli ni watu wachache sana. Sawa sawa. Na wale wachache wanaojua, iwapo tutakuwa na shauku nao, basi ni kama tumezima ule moto. Na ule moto ulikuwa kutupa sisi joto wakati wa baridi. So tunapozima ule moto tunazidi kubaki kwa baridi.
Ndio.
Na ambapo unapobaki kwa baridi unajua nini inafuata mwishowe.
Homa tu.
Ehe, unaelewa? Labda swali huwa tunajiuliza wakati ukweli unapokuja, kwa kweli hatujui ni ukweli. Lakini tunasema kuwa kwanza imetoka wapi ukweli? Je, ni propaganda? Je, ni story? Unanielewa? Yote tisa yeye ndo anayejua, si ndio? Lakini pia katika we can create it as a discussion. Why not? The thing is, why not? Why not create it as a discussion? Tujiulize, je, huyu mtu amesema hivi, wewe waona kwa nini amesema hivi? Unanielewa? Kwa sababu ukitaka kujua mambo mapya ambayo huyajui, sana sana tunaona kuwa lazima kutakuwa na ile discussion.
Yeah.
Wewe fikra zako onaje?
Ni gani?
Huyu mtu yuongea nini? Katika kuchuja yale maneno, kuchuja zile event, kwa sababu tunasema kuwa ndio umesema, hatukatai. Lakini tujiulize swali lingine pia, kwa nini umechagua social media? Katika mkataba wako wa kisheria, je, nasema kuwa unapokuwa na shida unaenda kwa social media? Wewe umeandika watu wakiwa na shida wanaenda kwa social media? Kitu moja na uongozi ni kuwa fuata sheria. Kuwa fuata sheria, alafu kuwa na uvumilivu ya kuwa mimi nitafuata hii njia. Ushanielewa? Nitaifuata hii njia, nitakuwa mkakamavu. Kama nia yako ni safi, utafika mahali unapofika. Lakini hatusemi kwa sababu tunaona kuwa tunasema technology, oh, has given us this, technology has given us that. But at the end of the day you need to ask your question. Hili swala nalolifanya ndio la haki. Je, nafuata sheria? Kesho bado nitakuwa jobless, kesho bado nitarudi maskani. At the same time umeniongezea depression. Unanielewa? At the same time unanifanya mimi nakuwa na chuki fulani ambayo hii chuki sijajua ukweli ama ni uongo.
Ndio.
Ushanielewa? Na pia kuna heshima ya uongozi. Iwapo wewe kama kiongozi na mimi kiongozi, kuna heshima fulani lazima nifuate. Na hiyo heshima fulani ni kufuata sheria.
Ushaijuta kwa nia moja ama nyingine?
Kujuta. Kwa kweli kujuta sijawahi. Unanielewa? Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa kuwa mara nyingi sana nimeweza kupata opportunity, mara nyingi sana nimeweza kutambulika bila hata kutaka. Unaelewa? Mara nyingi kuwa nimeweza kugeuza maisha ya watu kadhaa hapa na pale. Alafu pia kitu moja lazima uaminie ni kuwa lolote linalofanyika, it's a jumping step. Unajua unaweza tembea, it's easy to walk, but ukapata mlima ukaruka. Lakini ukiruka kuna energy fulani ni umeirenew.
Utafuta.
Unanielewa? Ndio maisha. Kwa hivyo mara nyingi nikisema kuwa katika ile maisha nimepitia, nashukuru Mungu sana. Kwa sababu nimefanya ile naweza, na mimi bado ni ule ule kijana wa down to earth. Ule kijana wa mtaa. Unafika mahali unajiuliza, kama tukiangalia sasa hivi bado watu wanajiuliza, je, baba aendelee ama siendelee?
Ndio.
Swali zito hilo. Si ndio? Tunaona vile siasa inavyokwenda. So hayo ndio mambo ambayo tunaangalia. Na siasa ya Mombasa kwa kweli lazima ibadilike.
Ndio.
Lazima ibadilike.
Wakubadilisha nani kama sisi vijana?
Wakubadilisha ni kiongozi, sio kijana.
Ndio. Kijana anapiga kura. Kijana atatumika.
Ndio nasema kiongozi. Tumekuwa na vijana wengi sana, lakini hatuna viongozi.
Lakini hatuna viongozi.
Tunasema kuwa tunataka kiongozi kijana. Kwa nini tunataka kiongozi kijana? Je, yeye ni kiongozi ama ni kijana? Si ndio? Tuko na viongozi wengi sana, vijana wengi. Uhuru pia ni kijana, si ndio?
Je, ni kiongozi?
Je, ni kiongozi? Sawa sawa. Lakini kabla tufikie huko mbele, hapa nyumbani swala kubwa, kwa sababu tunasema kuwa vijana ndio wako katika nambari kubwa ya katika population, si ndio? Tunasema wao ndio wengi, tunasema wao ndio wako na voters, stronghold and stuff. Lakini tunajiuliza sasa, hawa ni vijana lakini hakuna kiongozi. Hatutaki kijana, hatutaki mzee, hatutaki mtu ambaye yuko kati. Ile kitu tunahitaji ni kiongozi. Sawa sawa.
Ndio.
Uzee, miaka nini haijalishi. Muhimu ni kuwa at the end of the day huyu kiongozi awe kijana, awe mtoto, awe mzee, je, amefikia matakwa yetu? Je, zile kazi alizopatiwa? Kwa sababu saizi tunaona kuwa mara nyingi tunajiuliza tutampelekea shida nani? Kwa sababu wale ambao walioko Hatujui hata responsibility zao. Unanielewa? Na tukiwapelekea wanakuambia msiletee shida zenu, pia nina shida zangu. Kumaanisha kuwa hatutaki kijana mzee wala ile kitu tunauliza tu, tunataka ni kiongozi.
Ni kiongozi.
Na viongozi utawajua. Viongozi utawajua. Na kiongozi lazima elewe wakati fulani ukifika, kaa kando, pisha mwingine. Kwa sababu unaposhikilia sana, hapo ndo shida. Na ndo unapata kama saa hizi tukiangalia Mombasa kuna jam mahali. Ya kuwa tunasema tuko na viongozi wengi lakini hatuna kiongozi, si ndio? Hatuna kiongozi yule mmoja anaweza wakilisha. Kwa sababu yule kiongozi aliyopata nafasi alienda akakalia kiti akasema mimi sitaki kutoka tena. Lakini hajui yeye kutotoka kwake pale kushikilia ame create jam mahali. Na ndio unaona sasa unapata kuwa watu ni wengi, hatujui ni kijana, hatujui ni mzee, kila mtu anataka uongozi. Na kila mtu anakuambia najua shida zenu. Na ukiangalia katika kampeni ambazo zinafanywa kwa ground ni kampeni zipi? Za vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo. Na sisi wenyewe pia kama viongozi, kama jamii tunasema kuwa huu ni wakati wetu wa kula. Lakini sio wakati wetu wa kula, ni wakati wetu wa kuliwa. Kwa sababu ule mtu utampatia miaka 5 na amekupitia yeye mara 2.
Jiulize nini kitafanyika.
Ushanielewa? Na ikiwezekana tukitumia statistic tunaona kuwa alikutembelea mara moja tu akakupa unga moja tu na uto. Lakini umempa miaka ngapi?
5 ya kujipanga.
5.
Kuna yule kijana ambaye yuko pale nje kuangalia, yuona Dan is successful, LavishHat platform ko successful, but yeye pia ako na dreams na ako na ambitions zake na he has his own greatness ndani yake, but yuko tu akitarajia Dan lazima si bure alishikwa mkono, yule Dan si bure connections zilimsaidia, yule Dan si bure wajuana na wakubwa. Waweza mshauri nini?
I think kitu moja lazima tuelewe siku hizi, kila mtu ana connection. Unajua kuna kitu watu wanasema your network is equal to your net worth. That was a big lie. That was a big lie. Because how many young people take pictures with governors nowadays?
Na wengi sana.
How many young people eating big tables with big people? But at the end of the day, what do they get? Unanielewa? Lazima vijana wajiulize ya kuwa ni nini nahitaji? Na mimi kuhitaji hichi kitu ni nini ambacho niko nacho? Unanielewa? Mambo ya kuwa kusema labda uwe na hawa. Watu wamepiga picha sana na governor. Watu wamepiga picha sana na MP wa Nyali. Watu wamekaa mpaka maskani nao. Lakini at the end of the day ukiuliza mwisho wa mwezi wapokea mshahara, kwambia sipokee mshahara. Kwa nini apokee mshahara? Unaelewa? So lazima kama vijana tujiulize, mimi nikikaa chini kama mahali ambapo wako, chukua kalamu na karatasi tu, andika tu mimi nataka kufikia wapi. Alafu jiulize mimi niko na nini. Alafu jiulize mimi nataka nini. Kwa sababu kitu moja ambao, don't be a copycat. Copycat, you don't go anywhere. Unanielewa? Yeye ni kiongozi, wewe pia ni kiongozi katika kategori yako.
Kategoria yako.
Unanielewa? Na ule kiongozi yako pale, wewe pia kama azimio lako ni pale utafika. The thing is, ambao tunaambia watu, find that purpose. That purpose, that simple thing. That purpose. Then walk with that purpose. Walk with it. Unaelewa? Don't go and copycat. Tiona mwana mbunge sijui ana pesa, awacha nikakaa na watu wenye pesa nini. Nimekaa na watu wenye pesa. Unanielewa? Nimekaa na watu wenye pesa. Lakini if you don't have that purpose, you won't go anywhere. You'll be riding around big cars, eating nice restaurant, but at the end of the day, you don't have status and your pocket has nothing. Zero. Na wewe bado ni ule ule kichuzo kukaa kwa magazeti kupiga nduru. Maana siku hizi tuko nao wengi sana. Vichuzo kukaa kwa magazeti, wanachambua siasa.
Bunge la wananchi.
Yaani wao ni political analyst, but at the end of the day they have nothing. So lazima kijana ajiulize, na chochote unachokifanya jiulize kinanipeleka wapi. Sawa sawa. Ni kugumu ndio, sio watu wengi watoto watakupenda. Hiyo ni ukweli. Kuna watu wanakuogopa lakini hawawezi kuambia. Wanakuangalia tu. Lakini sasa wewe usishughulike nao. Madamu you have found your purpose, focus, continue with your work. Sawa sawa. Na pia usiwahi kuweka yule yuko successful. Ile ni yake.
Tengeza yako.
Ushanielewa? By the time ukisema tu yule ni kama ushampa status mahali. The only thing you can say is na appreciate basi. Pick what you can pick, good stuff, move with them. Sasa, but don't be like. Unanielewa? Yeah.
Ndio maana watu wajiita Sultan siku hizi. Sawa sawa. Asanteni sana, nimeshukuru. Don't forget to subscribe to LavishHat TV. You'll get to learn more. This is an opportunity space for young people speaking out their mind. And it's very important because we need those platform. Na pia iwapo kuna kitu kilete. Sawa sawa. Lazima kwa njia moja au nyingine tushikane kama vijana na vile vile tuweze kusonga mbele. Asanteni sana.
Thank you so much. And that has been our time.
Asante sana.
And we are so glad. I'm so sure somebody out there has been empowered, has been energized, and you've picked what you need to pick so that it can fuel you reach where you want to go. I'm so sure. And if this is the first time you're watching us from wherever place you're watching us from, be sure to subscribe to the LavishHat TV. This is the only place where really youth empowerment is happening. The idea is to impact your life positively. We are here to feed you with positive vibe so that you can be nice and good and be vibrant in achieving your goals. And thank you so much. And that has been our time.